Wageni wajue kwamba hawa kumbe wamejiandaa, tunaweza tukawafunga hata kabla hawajaingia uwanjani kutokana na hamasa ambayo tunatakiwa tuwe tunayo. Kama inawezekana, ningeomba waendesha bodaboda kama wanapojua kwamba timu inapokuja wageni, basi wawe labda bodaboda 500, 1000 wamechukua bendera za Tanzania, wanatoka barabarani ili na wale wajue kwamba wamekuja kwenye vita, hawajakuja kucheza mpira tu. Kwa hiyo ni kazi yenu nyinyi kuangalia namna ya kuweza kuhamasisha. Matokeo vile vile ni majaliwa, lakini kila mtu huwa anategemea kwamba tushinde, na kazi yenu ni kuhakikisha kwamba tunatia ile moyo wa kushinda. Ya pili ninasema kwamba nilifikiria kwa ajili tunajua tabia kwamba tunapocheza timu ya taifa basi watu wa Simba saa nyingine wanashangilia wachezaji wa Simba na wengine wa Yanga wanashangilia wachezaji wa Yanga, basi tukaona kwamba tuhamasishe na vijana. Kwa hiyo tukachukua t-shirt 2000 ili watoto wa shule tuwapatie hizo t-shirt ili wale hawana makundi, ingawa na siku hizi watoto wa shule vile vile wanashabikia Simba na Yanga, lakini ingalao tuwajenge kutoka sasa hivi kwamba uzalendo ni zaidi kuliko Simba na Yanga. Na wanapokuja basi kuna mambo mawili. Kwanza tunawajenga uzalendo kwamba timu ya taifa ni kwanza. Ya pili, na wao wajue kwamba Mungu akijalia wakiwa wakubwa basi wachezee timu ya taifa ili Watanzania milioni 60 watakuweza kuwashangilia. Ya tatu muhimu vile vile ni kwamba tunataka kuencourage watoto wawe wanacheza mpira. Mtoto anapocheza mpira hana muda wa kwenda kuvuta madawa ya kulevya, anakuwa busy na mchezo. Basi tunataka tuhamasishe watoto wawe wanacheza mpira ili waweze kuondokana na hii tabia mbaya ya. Mimi actually watoto wangu wanasoma Marekani, wao ndio wameniambia, mzee, tunataka uende uhakikishe kwamba timu yetu inafuzu. Ingekuwa nitamuonesha katibu mkuu kwamba ni wanafunzi, lakini hii timu ya taifa sio ya wa Dar es Salaam. Hii timu ya taifa ni Watanzania wote, sio tu wanaishi hapa, lakini wanaoishi kila kona ya ulimwengu. Sasa Mungu akijalia tukifanikiwa, basi kila Mtanzania pahala popote alipo atakuwa anafurahi, na sisi kwetu itakuwa ni fahari kubwa ya kuweza kuingia kwenye mashindano ya dunia. Nasema nilikuwa kama nyie waandishi na wazazi wetu, kama tunaweza tukawapatia Watanzania zawadi ya kusherehekea miaka 60, basi hii ndio iwe zawadi yao ya kuweza kufika na kufuzu kwa kombe la dunia. Ilikuwa ni hayo tu, lakini Mungu ajalie tupite hii, na kama kutakuwa na playoff ambayo tutakuwa sasa ni mechi moja tu, tutachangia tena na kuhamasisha ili tuhakikishe kwamba hatuishi kwenye kushindikiza tu.